Sema kuzaliwa upya ni kitendo cha papo kwa papo pale ambapo mamlaka kuu ya kimungu au mamlaka kuu ya Mungu inaposhuka ndani ya mtu na kubadilisha maisha yake. Anapokuwa amebadilishwa na ile mamlaka ya Mungu, ile hali inayotokea kwa huyo mtu ndiyo kuzaliwa upya. Kuzaliwa upya, mtu hajizalii mwenyewe, hajiungi tu na kanisa kwamba anajiunga na kanisa ndio atakuwa amezaliwa na mara ya pili. Hajiungi na kwaya kwamba ndio amezaliwa mara ya pili. Wanaojiunga na kwaya, wanaojiunga na kanisa, manake wamekutana na Yesu moja kwa moja. Jana nilikuwa nafundisha imani ya Baptist vile wanavyoamini katika wokovu. Aaminie na kubatizwa ataokolewa, sio wanaojiunga. Watu wengi mara nyingi, hata nikaongea jana kwamba makanisa mengi yana watu ambao wako mfano wa misukule, hawana Yesu, maisha yao hayajabadilishwa, walijiunga tu na kanisa au na kwaya au na vitu gani au na vitu gani kwa lengo na makusudi yao, wengine waweze kusaidiwa wakati wa shida, lakini wengine waweze kuzikwa vizuri. It's not that chance. Sio hivyo, ni kumpa Yesu maisha. Swala la wokovu ni kumpa Yesu maisha. Haleluya! Ni mabadiliko ya mtu ambaye amebadilishwa na nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu amebadilishwa na huyo mtu amefanania na Mungu alivyo. Amen. Matokeo ya watu ambao wameingia kanisani hawajazaliwa mara ya pili, au wakati mwingine tukawa tuliwabatiza hawajazaliwa mara ya pili, na wataendelea hivyo, wanakuwa mzigo sana kwa kanisa, kwa sababu hawana Mungu kabisa, hawana chembe chembe ya ile nguvu ya Mungu ndani yao. Hawa watu watawalemea watu wengine katika kumfuata Yesu. Sawasawa na safari ya wana Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Safari ile ilikuwa Musa ndiye anaelewa ile safari. Aliongea na Mungu Musa kwamba wana wa Israeli wanatakiwa watoke katika utumwa waende kwenye nchi ya ahadi ambayo niliwaapia tangia baba zao. Hivyo Musa alichukua jukumu la Mungu kuwatoa wana Israeli, lakini kuna wana Israeli walikuwa hawajataka kutoka utumwani, waliingia tu mkumbo kwa sababu wao ni wana Israeli, wanatakiwa waende sawasawa na wana Israeli, waanze safari. Lakini wao kama wao walitamani kula nguruwe, walitamani vitunguu, walitamani chakula cha kule Misri walichokuwa wanalishwa, hawakujua kama wanalishwa ili watumikie. Hali kadhalika mtu ambaye yuko dhambini hajui maana ya kuzaliwa upya, atatamania yale mambo ya kule kale. Bwana Yesu asifiwe. Atatamani kule, na ndio maana atakapo kuwepo katikati ya kusanyiko la watu wanaoenda mbinguni atasumbua kama wana wa Israeli walivyosumbua. Kila kitu wanaambia Musa, umetuleta huku jangwani. Yaani hawatambui kitu kingine. Musa, wakienda Musa, wanamlalamikia Musa. Hata wakati mwingine Musa alijuta ile kazi aliyopewa, kwa sababu anawaongoza watu ambao hawaelewi kwa nini wako pale. Mungu anawahurumia watoke utumwani, wao wanataka wabaki utumwani. Walimlemea Musa. Ni leo hii kwa mtu ambaye hajampokea Yesu bado, atawalemea watu wengine, hata akiwa kwenye kwaya, akiwa kwenye praise, akiwa popote, akiwa kwenye kundi la maombi. Na tena kwenye maombi hawezi kabisa, kwa sababu watu wasiozaliwa mara pili, namna ya dalili ya kuwatambua huwa hawapendi maombi. Ni rahisi kuimba, lakini sio rahisi kuomba. Si kama mnanielewa?
Sio rahisi kuomba, kwa sababu kuomba ni mazungumzo baina ya watu wawili wanaofahamiana vizuri. Ni mahitaji ya mtu ambaye anajua mtu anayemuomba. Kwa hiyo hawezi kuomba mtu ambaye hajazaliwa mara pili. Anaweza kuimba, anaweza kutoa michango, anaweza kufanya kitu chochote kanisani. He can't pray. Hawezi. Haleluya. Unaongelea juu ya wokovu, lakini kwenye kipengele cha kuzaliwa mara pili, kwamba ni nguvu au mamlaka inayoshuka ndani ya mtu na kubadilisha maisha yake. Katika Yeremia 24 mstari wa 7. Kwa hiyo Ezekiel, soma Ezekiel kwanza. Tunarudia tu Ezekiel 11:19, uliyepata unaweza ukasoma. Lakini hebu ngoja ni kwa sababu hapo napita tu. Ezekiel 11:9 anasema ataiondoa mioyo ya kijiwe, lakini ataumba moyo wa nyama. Na katika Ezekiel hiyo 25, 36 mstari wa 25 mpaka 26 anaongea habari hiyo ya kwamba ataondoa moyo wa jiwe na ataweka moyo wa nyama. Ni mamlaka, yani kuzaliwa upya ni mabadiliko. Yani moyo uliokuwa hauwezi ukatii neno la Mungu, ukiwekwa moyo wa nyama utatii neno la Mungu. Moyo uliokuwa hutaki kufuata mambo ya Mungu, hauelewi mambo ya Mungu, hauna upendo, hauna uvumilivu, hauna utu wema, hauna kiasi, hauna upole, ule moyo Mungu ataubadilisha, utaanza kuwa na upendo, kuwa na kuvumilia watu wengine, kuwa ni moyo wa wema kwa watu wengine, utakuwa ni moyo wenye kiasi, self control, mtu ana kiasi. Utakuwa ni moyo ambao unaweza ukawa na mambo mazuri ya Mungu, kwa sababu ataweza kuumba. Ni mabadiliko, ni nguvu ya Mungu inayoshuka kwa mtu kuweza kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo namna anavyobadilisha, anatoa ule moyo wa jiwe, anatoa moyo wa kutokuamini, anaweka moyo wa nyama, anaweka moyo wa kuamini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinatokea mtu anapokuwa amezaliwa mara pili, amezaliwa upya? Labda hicho ni kichwa kama cha tatu hivi, kuna A, B, C. Sasa mabadiliko yanayotokea mtu anayekuwa amezaliwa upya. Wiki hiyo niligusa au nilizungumza kwamba mtu anapata kuwa mshirika wa tabia za uungu. Petro wa pili 1 mstari wa 4. Yaani ile hali ya ushirika wa tabia ya uungu inaanza kuwa ndani yake. Unajua Mungu aliumba mbingu na nchi, aliumba nchi na vyote vijazavyo, alikuwa anatamka tu. Amen. Na iwe inakuwa. Na katika Yohana 1 mstari wa kwanza inaonyesha vitu viliumbwa kwa neno lake. Anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hiyo neno, kulikuwa na nguvu katika neno. Kwa hiyo mtu wa Mungu ambaye uungu unaumbika ndani yake, kama Petro pili hiyo inavyosema 1:4, ile tabia ya kiungu mtu anakuwa shirika nayo. Kuna vitu anaweza akatamka na vikawa. Na ndio maana watu waliozaliwa upya, waliookoka, jilinde kutamka kinywa chako kwa mtoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako. Kuna vitu vinakuwa vinatokea.
Tamke vitu vibaya, kwa sababu wewe una tabia ya uungu, una tabia ya kuumba kupitia maneno. Haleluya. Lakini jambo la pili ambalo kidogo ninaweza kusimama kidogo hapo, Yohana 6:45. Yohana 6:45. Jambo linalotokea ni mtu kufundishwa na Mungu. Yaani katika maisha yake kuna vitu sio kila mara utamwelekeza mtu, ila Roho wa Mungu atamwelekeza vitu vyema vya kufanya, njia nzuri ya kuenda. Mungu atakuwa mwalimu kwake, kwa sababu Roho Mtakatifu, mtu aliyezaliwa upya, yale ile mabadiliko yaliyofanywa kwa ghafla, aliyeyafanya ni Roho Mtakatifu, na kazi ya Roho Mtakatifu moja wapo ni mwalimu. Kwa hiyo huyu mtu aliyezaliwa upya atafundishwa na Mungu, kwa maana Roho Mtakatifu aliyoko ndani yake atamfundisha, atamkumbusha kwa habari ya hukumu, atamwelekeza kweli yote, atajua kweli ya Mungu, atajua mafumbo ya Mungu, ataelewa vitu vingi. Haleluya. Katika hii Yohana 6:45 inasema, imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Lakini anafundisha kupitia ndoto. Kuna mafumbo mengi tunaishi nayo hapa duniani. Ukiota ndoto unasema ala, kumbe anatufundisha. Na mimi mara nyingi tu, mimi nimeota ndoto miaka mingi na nimejifunza mengi kuhusu ndoto, na ndio maana mtu anapokuwa ameonyeshwa katika ndoto huwa anatega sikio, Roho Mtakatifu anisemeshe, ingawa nafahamu milango ya ndoto. Kuna ndoto ambazo Mungu anasema, kuna ndoto ambazo shetani anasema, na kuna ndoto ambazo mtu anaziota kwa sababu ya shughuli nyingi anazozifanya na mazingira na mambo anayoyawaza muda mrefu. Kiwaza mabaya huja mabaya. Hata kuna mtu mmoja nikamwambia, we kila siku unaona vitu vibaya tu, Mungu wako hakusemeshaji hata vitu vizuri. Kuna vitu vingine ukitaka kujua vya shetani, hawezi akakuonyesha neema, hawezi akakuonyesha baraka. Mungu si anatuwazia mema? Haleluya. Kwani akina Yusufu walikuwa wanaona vibaya tu? Walikuwa wanaona vibaya na mema pia. Haleluya. Kina Daniel walikuwa wanaona wakati wa hukumu, lakini wanaona wakati wa kujiliwa na uponyaji wa Mungu. Amen, amen. Kwa hiyo naweza kutambua, kujua milango ya ndoto, lakini ninatambua Mungu anasema kupitia ndoto, na anaheshimu sana watu ambao Mungu anaweza kuongea nao kupitia ndoto. So mimi mwenyewe nime experience jambo hilo. Mungu anaweza akakufundisha kupitia mlango huu. Amen. Lakini pia Mungu hufundisha watu wake kupitia mazingira. Yaani katika mazingira unayoishi unajua tu Mungu ananifundisha. Haleluya. Hapa Mungu anasema. Sasa mazingira yanaweza kuwa ni mabaya, unatambua Mungu ananifundisha. Yaani ukapata mambo mabaya, ukatambua Mungu anafanya nini? Nilipata hela nikanunua haisi.
Niliwahi shuhudia nafikiri miaka ya nyuma, na ile haisi ilipata misukosuko fulani, ilipata ajali kwa mtu aliyekuwa amepekwa tu dei wake, ikabidi kuitengeneza. Pale wakati naitengeneza nilipata alert ndani yangu kwamba wewe hii pesa ulipoipata hukutoa zaka, ulikimbilia kununua tu haisi. Ni Mungu alikuwa anaongea na mimi kupitia mazingira. Yaani angeniambia tu kawaida, pengine nisingeelewa. Wasafirishaji kama akina Mwampamba wanaelewa, ikiwa inaingia ile hela ni biashara ya usafirishaji ni nzuri sana, yaani zinaingia tu. Sasa ilikuwa inaingia tu, kipindi kile ilikuwa 25 au 30. Kwa hiyo zikawa sasa ikaja ikapata ajali nyingine wakati iko vizuri. Alafu nikakumbushwa tena kama pale mwanzo, hii hukutolea nini zaka. Najua pale Roho wa Mungu aliposema na mimi nikatambua, nikajifunza kwa namna mpya. Unajua kila wakati mwingine tunakuwa na mafundisho potofu kuhusiana na zaka. Na Mungu, yaani wewe usipofundishwa kwa neno, usipofundishwa kwa hata kwa ndoto anaweza kaja. Lakini kuna jambo la tatu, Roho Mtakatifu anatufundisha kupitia Roho Mtakatifu mwenyewe kwa kusema. Haleluya. Sasa unakuta hapa nahubiri, nikiwauliza baada ya kuhubiri, mniambie kile Mungu amesema na wewe, utashangaa mna mawazo tofauti. Sitashangaa mimi kwa sababu najua Roho Mtakatifu anafundisha mtu kwa lugha anayoielewa, kaifafanusha kwa jinsi yake anavyotaka huyu mtu amweke, vile mtu anataka awe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaanza kufundisha watu hapa kwa namna tofauti kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Roho Mtakatifu anasema ndani yetu. Hata kama unasoma Biblia hivi, unakuta kuna kitu au kama mtu anasema na wewe. Aliye mtoto wa Mungu huwa hawezi akamwacha Mungu. Yaani Mungu anaweka roho ya kustahimili, si anamchapa. Sasa na katoto kanachapwa na mama yake. Yaani akiacha kukachapa yule mama, usifikiri katoto katamkimbilia mama wa jirani, katarudi tena kwa mama yake. Haleluya. Ni sawasawa na mtoto wa Mungu ambaye Mungu anamfundisha kutokana na mazingira. Huyu mtoto anapokuwa anafundishwa, hataenda kwingine, atarudi kwa baba, atapiga magoti, atalia mbele zake, atamsii Mungu tena mjie, atasii neema ya Mungu tena, kwa sababu kuna ile hali ya Mungu ndani, kuna ile mbegu ya Mungu ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipata shida kama hizo wakati wa uzee wake. Na ashukuriwe sana Mungu, Daudi alitambua dhambi, alitambua mahali amekosea, alitambua mahali Mungu ameingia sasa anafanya mwenyewe. Alikuwa anajua. Daudi alipokuwa mzee, mtoto wake Absalom alitaka achukue ufalme kabla baba hajafa. Akaingia kwa watoto wake, kwa wake zake, masuria wa baba yake, ili wawe wake zake. Akajitawaza kuwa yeye ni mfalme. Akataka amuue baba yake. Mtoto anataka muue baba. Mfalme anajificha, mfalme anakimbia mji kwa sababu ya mtoto. Uwezo wa kumdhuru alikuwa nao, lakini alitambua dhambi aliyoifanya ingeleta matokeo hayo. Alijua na hakushughulika naye mpaka Absalomu amekufa, ameuliwa na wasaidizi wa Daudi. Daudi hakutoa kauli yake hata moja kwamba muweni Absalomu. Aliposikia amekufa, aliomboleza, alilia sana. Lakini haitoshi, Daudi alimtunza mtoto wa Jonathan, Mephibosheth. Alikaa naye. Huyu kijana alikuwa ni mlemavu. Daudi alimuulizia kwamba je, hakuna mtu aliyesalia kwenye familia ya Jonathan, familia ya Sauli? Wakamwambia yuko mtu anaitwa Mephibosheth, ni mlemavu, ni mtoto wa Jonathan. Daudi akasema mlete nimtunze kwa sababu ya matendo aliyotendea Jonathan. Alipe wema wa Mungu kwa sababu ya Jonathan. Kwa sababu Jonathan alimtendea mema sana Daudi. Anataka mpindue Daudi. Eti Daudi amezeka, anataka yeye awe mfalme. Na wakati huo mtu aliibuka, Shimei, akaanza kumtukana Sauli na Daudi kwamba wewe umewaua kina Sauli, umeua ukoo wa kifalme, umefanya. Akamtukana mbele ya watu. Daudi akawa anakimbia anaenda Yerusalemu, ajifiche kwa watu dhaifu, ajifiche kwa watu wasio na nguvu. Hata msaidizi wake mmoja akasema, huyu mbwa mfu unamkimbiaje? Hebu tupe ruhusa tutoe shingo yake tukaitundike. Daudi akasema hapana, huyu ametumwa na Mungu, sio yeye, sio yeye, asingeweza kufanya hivi, lakini ametumwa na Mungu ili iwe hivyo kwangu. Daudi alikumbuka dhambi yake. Daudi alikumbuka yani namna alivyofanya madhambi ya kuzini na mke wa Uria, madhambi aliyoyafanya wakati wa ufalme wake. Alikumbuka, na Mungu anamsemesha, anamfundisha through circumstances, kupitia mazingira anayokutana naye. Alijua huyu sio hivi hivi. Kuna mambo unaweza ukafanya leo ukafikiri rahisi, baadaye atakuletea madhara kama hujatubu sawa sawa. Na Daudi alijua tu huyu hawezi kupata nguvu hizi isipokuwa amepata kibali kwa nani? Kwa Mungu. Bali hizi utazisoma katika Samueli wa pili 9. Pata nafasi nyumbani utasoma hizo bali za Mephibosheth, lakini utasoma pia kwa habari za hawa wakina Shimei na Mephibosheth kutaka hiyo nafasi kwenye hiyo hiyo Samueli wa pili sura ya 16. Sasa mtu amemtunza huyu Mephibosheth, mlemavu amekaa. Ndio maana watu wengine wanasema kumtunza mtu ni mzigo. Unamtunza anakuja kugeuke baadaye. Yeye mwenyewe akatafuta watu ili wamuue Daudi ili ufalme uwe wa kwake, kwa sababu alijua Absalomu ashakufa, alijua hamna mwingine. Kumbe Mungu tayari amemwelekeza Daudi ufalme uende kwa Suleiman aliyezaa na Uria. Bwana atusaidie sana. Mungu anaongea na sisi kupitia mazingira. Uweze kuwa na moyo wa kujua kama Daudi, wakati unapopitia mazingira fulani, usiwe mwepesi tu kila wakati wa kusema toka shetani, lakini huo mwepesi pia wa kujijua wewe umezaliwa upya, wewe ni taifa takatifu la Mungu, wewe ni ukuhani wa kifalme, wewe ni mtu wa miliki ya Mungu, umepewa utangaze fadhili za Mungu, wewe unalindwa na nguvu za Mungu, wewe sio mtu wa kawaida. Unapaswa ujijue nafasi yako. Hata ukiongea mapepo yanajua, wewe ukikemea nguvu za giza zinajua. Wewe ni mtu wa hali ya juu sana. Hayo matatizo yasingekupata kwa sababu wewe una Mungu. Wakati wewe unapofanya check up, unapoenda maabara kwenye maombi, nenda maabara ya maombi, unapofanya check up, Roho Mtakatifu atakwambia wewe Shida sehemu fulani. Unapopata hiyo, unaingia na moyo wa kutambua na kwamba haya mazingira ninayoyapata sio kwamba sina Mungu, ila Mungu yupo, ameruhusu shetani anifundishe. Haleluya. Ameruhusu. Kuna mtu mmoja na mama mkwe. Alipofikiwa na mama mkwe, sina muda mwingi wa kueleza alivyomtendea yule mama mkwe na kumuita mchawi yule mama mkwe. Siku alipokuja kuwa mkwe na yeye akashangaa roho ya kumuita mchawi yule mkwe wake imeibuka. Hakikuwa kitu kigeni, kwa sababu alishaitengeneza kwa yule mama na alishamtengenezea mazingira, na yule akafukuzwa na mtoto wake kwamba sitaki mama mchawi. Siku inakuja kutokea, Yesu ana uzazi pale, hakuna pepo pale, ilitakiwa aanze kutubu dhambi ambayo alitenda wapi? Sio kama mnanielewa Mungu anavyoongeaga na watoto wake. Nakupa elimu ya juu ya siri za Mungu, ya ufahamu. Usikae kama mtu asiyejua. Mtu aliyeokoka, Mungu anapojifundishia mtu wake usije ukaingilia. Sio kama mnanielewa? Israeli amekosa mara nyingi, na Mungu anapotaka kumwadhibu Israeli anamuinulia mataifa mengine yale ambayo Israeli angeyapiga, lakini anapokuwa alimwacha Mungu, hayo mataifa yanakuwa na nguvu juu ya Israeli. Lakini Mungu anaposema nimekurehemu Israeli, usije ukasema utaiweza Israeli. Hapana. Sawasawa na mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu aliyeokolewa, ambaye Mungu amemwadhibu katika mazingira, amesema naye, amemfundisha. Kama amefundishika, amerudi mbele za Mungu, na wewe ukataka ujaribu eti uanze kumfundisha, uanze kumng'ong'a, unang'ong'a moto, unang'ong'a chuma, unataka kucheza na moto. Haleluya! Sawa, mimi nikasema kumbe hii tabia nilichukua. Mimi nikiwa nachapa mtoto wangu asije mtu mwingine akanichapia, maana mimi najua ninavyochapa, najua ninavyotandika mtoto wangu, asije akaanza kuingilia mtu mwingine. Mtu mwingine atapiga maeneo ambayo yatamuumiza mtoto wangu. Mimi nampiga ili nimrejeshe, sio nampiga ili nimkomoe. Ndivyo ilivyo waliozaliwa upya ni watoto wa Mungu. Mungu anapotaka kuwafundisha, yamkini hawakusikiliza Roho Mtakatifu, yamkini hawakusikiliza walipohubiriwa, yamkini hawakusikiliza waliposoma neno la Mungu, yamkini hawakusikiliza katika ndoto. Sasa anapokuja face to face, awaadhibu kwenye mazingira, awafundishe kwenye biashara zao, wapate hasara. Usije ukawacheka, utashangaa wewe unakula hasara maradufu, maana yeye Mungu alitaka wape hasara kwa kuwafundisha tu. Usije ukashiriki kuwatia hasara. Mungu anapotaka wafundishe kwa kugusa afya zao, usije ukaendeleza kugusa mabaya juu ya afya zao, ukashindwa kwenda kuwaona pengine, ukashindwa kwenda kuwaombea pengine. Utashangaa magonjwa yakitoka kwa watoto wa Mungu yatakujia wewe uliyewacheka, uliyewadharau, uliyewang'ong'a, yatakuja kwako. Maana Mungu alikuwa anajiadhibia tu watoto wake awafundishe, lakini wewe umeweka kicheko, wewe umeweka dharau, unashangaa yanakuja kwako. Mtoto wake, mzazi wake anajiadhibia kwa mtoto wake. Mwache, muombee rehema. Pengine huyo mtu aliyezaliwa upya anaporudiwa na Mungu, huyo mtu hajatambua, basi wewe simama badala yake. Mwambie, naomba rehema kwa ajili ya huyu. Naomba rehema kwa ajili ya mchungaji. Naomba rehema kwa ajili ya huyu presi. Naomba rehema kwa ajili ya huyu mwanakwaya. Naomba rehema kwa ajili ya ushemasi. Naomba rehema kwa ajili ya huyu mtu wa Mungu. Mungu useme nami tena.
Usije kwangu kwa kunihukumu, kwa kuniadhibu. Ninatubu e Bwana, yale ambayo nimetenda yamekuwa chukizo, pengine nimeendelea sana pasipo kutambua. Ninanyenyekea, unirehemu, unisamehe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu kama nami ninavyowasamehe walionikosea. Nisamehe Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Ninawaweka watoto wako hawa waliopita mbele, wana shida katika miili yao, wana shida na wewe Mungu, wanatamani kufunguliwa na wewe. Tutendaje pita? Wanatamani kupokea neema yako na nguvu zako. Unajua yale wanapitia. Ninaomba neema yako na mkono wako uwasaidie, waguse Bwana kwa Roho Mtakatifu, kwa moto, waguse wafungue, waguse waponye, waguse mfalme, waguse mwaminifu katika viuno, katika migongo, waguse katika miguu, waguse katika moyo, waguse katika mishipa na damu, wasaidie mioyo yao kwa jina la Yesu. Nguvu zako ziwasaidie Mungu, wasaidie, waponye kwa jina la Yesu. Kila roho zote za giza na wakemea sasa, toka ndani ya hawa watu, achia kwa jina la Yesu. Magonjwa toka ndani yao, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Achia hali zao, achia kwa jina la Yesu, achia katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto wa utakaso, naachilia moto wa uponyaji kwa jina la Yesu, kwa Roho Mtakatifu. Mungu akuguse, Mungu akusaidie, Mungu akuguse, Mungu akufungue. Laana, mikosi, roho zote za giza, mizimu haina nafasi ndani. Toka kwa jina la Yesu, achia. Toka, achia ndani yake, katika miguu, roho za udhaifu toka katika jina la Yesu. Jina la shakata manda masekete, kwa jina la Yesu, roho za giza wote toka ndani yake, achia kwenye viungo vyake, toka, achia na kuapisha kwa moto shetani, roho za giza, mizimu, chawi, moto ndio huo. Roho Mtakatifu ndio huyo ndani. Fungua, fungua katika vifungo vya aina hizi, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mkono wa Mungu kukusaidia, kukufungua kutoka kwenye mikosi na aina zote za laana, gonjwa kwa namna zote. Toka ndani, pepo wa giza uliyelaaniwa, kwa jina la Yesu uwe mzima. Yes, pokea uzima, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima, pokea afya kwa jina la Yesu. Mungu awasaidie,